Haya shehe wangu, umetuambia umeishia pale kwenye nani? Kwamba kutoa kafara ya mtoto. Ina maana yule nyoka hali chakula kingine zaidi ya mtoto mchanga, mtoto mdogo ambaye hana dhambi. Tuendelee hapo.
Si ndio hivyo ndugu yangu, yani yule mzee alinikabidhi yule nyoka na kafara ya yule nyoka, ina maana anatakiwa yule nyoka ale mtoto mchanga, mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo huwa hana dhambi. Ili mambo yaende lazima yule nyoka apate mtoto mdogo, ndio chakula chake. Nilijitahidi mara ya kwanza nikafanikiwa, nikampata mtoto, nikapitisha kafara ya kwanza.
Huyo mtoto ulimpata wapi mara ya kwanza?
Mara ya kwanza mtoto yule nilimnunua. Umeona? Kuna mtu tu nilimpa ile kazi ile, pamoja naye aliogopa ogopa, akaniuliza kweli hivi kweli nitaweza? Nikamwambia hamna. Wewe ni wewe mtafute mtu yeyote yule kwa hela yoyote ile. Umeona? Nikampa yule kijana kazi na kweli akafanikiwa. Sijajua alimpataje, lakini alifanikiwa akaniletea mtoto mchanga. Umeona? Mara ya pili nilitumia, mara ya pili kama hivyo, nilikuwa na dadangu mmoja hivi anafanya kazi hospitalini. Nikamtumia yule naye nikapata mtoto wa kafara ya pili. Umeona?
Hebu tuelekeze mazingira huyo dadako ambaye alikuwa anafanya kazi hospitalini. Ulitumia mazingira gani kumshawishi mpaka akupatia mtoto?
Nilikaa chini nikamueleza vizuri mtoto nina shida naye, kwamba nina mambo yangu nataka niyafanye, kwa maana inahitajika mtoto na anifanyia ni kwa hela yoyote ile. Umeona? Japokuwa alisita mara ya kwanza nilivyomwambia alisita sita kidogo, ila nilikaa chini nikamueleza vizuri kwamba bwana wewe usijali. Umeona, ninachohitaji mimi yani ni mtoto. Wewe ni hela yoyote utakayohitaji mimi nitakupatia. Kweli yule dada watu kaipambana pambana, sikio jioni ananipigia simu, njoo sehemu fulani, nikaenda nikakutana naye.
Ulimpatia kama shilingi ngapi?
Yule dada nilimpa kama 700,000 hivi, ilikuwa kama na 38,000 ile. Maana kuna mazingira fulani hivi ya usafirishaji wa kutoka kule yule mtoto mpaka sehemu ile ya tukio mimi ambapo nilimkuta, ilitakiwa yule mtu nimpe 38,000. Umeona? Ya usafirishaji. Yule mtu alisafirisha yule mtoto, yeye alikuwa hajui kama ni mtoto. Umeona? Ila yule sister nilimpa kama 700,000 hivi. Umeona? Kweli akaniletea yule mtoto mpaka sehemu ya tukio, nikakutana naye, akanikabidhi yule mtoto. Alivyonikabidhi yule mtoto, mimi nikamchukua, nikamuingiza kwenye gari langu, nikarudi naye nyumbani. Umeona? Sasa kafara ya tatu ndo kidogo ikaja kidogo kuwa na misukosuko kidogo. Pamoja ilikamilika, lakini ilikuwa na misukosuko sana. Manake yule sister nilimtumia tena mara ya pili. Umeona? Na yeye kidogo akaona kidogo kama vile kwake imekuwa kama nafasi fulani ya kujipatia pesa. Kwa hiyo akaniuliza tena.
Pesa ikamnogea.
Ehe, ni pesa ilimnogea. Na ndio maana unaambiwa pesa bwana, yani pesa achana nayo. Unaona? Kweli nikamshawishi tena mara ya pili, naye mwenyewe alivyonipigia simu nikamwambia sawa, hilo swala lazima nitahitaji tena, ila nikishakuwa karibu na kulihitaji hilo swala nitakupigia simu au nitakutumia message. Akaniambia sawa, wewe utapokuwa tayari utaniambia. Umeona? Ila yani wewe achani misukosuko, ndio maana nakwambia yani kwenye swala la kutaka kumiliki pesa lina misukosuko, yani lina mambo mengi. Tuma hata sisi wenyewe tulivyokuwa watoto yani tulikuwa tunaona tu ile gari la baba, gari la baba, sijui babake nani ana hela kuliko babangu. Si unajua ni mtu unanuna, lakini kumbe hujui kwamba mtu fulani ana hela kuliko babangu, lakini hujui kwamba yani hizo hela kazipataje. Wewe unaona tu kama vile unamwona mtu labda anavimba, anakula vizuri, anatembelea gari nini, ukaona tu da, kumbe yule naye ana enjoy, anapata hela ana enjoy. Kumbe mtu mwingine yani zile hela mwenzako ana enjoy pale tu, ila kuna muda ukifika yani ni tabu.
Sasa tunataka tufahamu haya mazingira ulivyofika, maana ulisema ni chumba ambacho ilitakiwa kiwe peke yake, yule nyoka anaishi peke yake kwenye hicho chumba, na wewe cha kufanya kila mwisho wa mwezi ndio umesema? Ina maana kila mwisho wa mwezi unaenda kumpelekea chakula ambacho ndo hizo watoto. Na ni mtoto mmoja hao wanakuwa wangapi?
Mtoto mmoja.
Kwa ni mazingira gani unaingia mule mwenyewe wewe unamshika tu vizuri?
Yule si wa kwangu. Mimi kama mimi hawezi kunizuru.
Kwa sababu mimi ndo namfuga na mimi ndo nakaa naye. Ina maana mimi ndo yani chakula nampa mimi. Umeona? Kama ikitokea shida, ikitokea kitu chochote, ina maana mimi ndo kutuliza. Kwa maana yani mimi yule, yani yule nyoka huwa yani kile chumba huwa naingia mwenyewe tu. Umeona? Inapotimia ile siku ya kafara ile saa 7 usiku lazima niingie kwenye kile chumba. Umeona? Na sharti ya kuingia kwenye kile chumba aliniambia lazima kwenye kile chumba naingia uchi, na nikishaingia uchi mule ndani mule kuna dawa fulani alinipa huwa naimwaga. Kwa hivi hivi huwezi kumuona. Na hata wewe mwenyewe unaweza labda ukaingia mule ndani kwa haraka haraka, ni au labda tunaweza tukaenda hata na mimi. Umeona, tukamfungua mtoka tuna nini, nikakufungulia mlango tukaingia ndani mule, ukaangalia, nikakwambia humo yupo, lakini wewe mwenyewe huwezi kumuona. Mpaka ile dawa ile labda ile nichukue ile dawa nichanganye na maji ndio kunawisha kidogo usoni, ndio kidogo na wewe kidogo upate jicho la tatu. Upate kuona.
Ina maana wewe una jicho la tatu.
Yaani swala lolote lile la giza, hilo ni jicho la tatu. Kwa macho, yani mtu mwenye macho mawili huwezi kuliona mpaka uwe na jicho la tatu. Ndio utakuwa na uwezo wa kuona kitu chochote kile ambacho chenye uwezo wa giza.
Haya, tuendelee. Baada ya hapo mambo yakawaje sasa?
Mambo yakaja tena hapo kutokea hapo kwenye hiyo kafara ya tatu nakwambia, ni ambayo kidogo ilikuja kutokea misukosuko. Umeona? Baadaye yule sister mimi kuwa tayari sasa nikampigia simu kwamba bwana ili swala langu wiki ijayo nataka nilikamilishe. Akaniambia sawa, ngoja nitafiti hapa na mimi basi nikutafutie basi. Hiyo hela yangu ipo. Nikamwambia hela ipo, haina shida. Kwani mbona mwanzo tumeenda sawa tu? Kwa nini sasa hivi tutashindwa kwenda sawa? Lazima nikupe hela yako. Yaani cha msingi nikamilishie tu kumpata mtoto basi mimi nakupa hela yako. Akaniambia sawa, haina shida, ngoja nikutafutie. Yaani huwezi amini, yani da. Yaani yule dada yani alihangaika, alihangaika, alihangaika akapata kweli mtoto. Umeona? Lakini yule mtoto baada ya kuja kumpata yule mtoto, yule dada naye alikuja naye akakamatwa na yule mtoto. Umeona? Baada ya kuja kuonekana tena yule mama aliyoibiwa yule mtoto kule ndani, yani alimuiba siku ile ile na yani hakutoka naye hata hospitali. Ndio ilipokuja kuanza kutokea sasa mahangaiko, anakuja anaanza kuhojiwa, anaulizwa, ndo anakuja anaanza tena kusema maneno yote, si unajua? Kwamba huyu nyoka, yani huyu mtoto kuna mtu fulani mimi ndo alitakiwa nimpelekee, yeye ndo ananunua, na huyu sio wa kwanza, huyu wa pili au wa tatu. Umeona? Basi ikabidi tu sasa pale sasa imebakia tena kuwa kesi tena. Umeona? Yule dada inabidi sasa ajibu vizuri na inabidi sasa nitaje mimi ili mimi sheria kama itachukua mkondo wake ichukue mkondo wake. Umeona? Kweli yule dada yule akakaza kaza akakaza kaza akakaza kaza, lakini sasa unajua tena ikishakuwa tena swala la serikali tena, yani kwamba likishafika mkononi kwao tena, yani wao hawaamini uchawi. Umeona? Ila wao wanachokiamini yani kitu ambacho cha giza yani duniani hamna, ila hawajui tu kama kitu cha giza duniani kipo. Umeona? Na watu wenye macho matatu wapo. Pamoja tunatembea binadamu wote tunaonekana tuna macho mawili, ila kuna watu wana macho matatu. Yaani jicho la tatu ndio hilo ambalo ni mtu akikaa hivi anajua. Umeona? Akipita mchawi anamuona. Umeona? Likitokea swala baya analiona. Umeona? Basi ikabidi yule dada yule akomae komae, amekomaa komaa, lakini mwisho wa picha ikabidi aanze tu kuambia kwamba jamani, mimi hapa hii swala nimelifanya yote kutokana na tamaa ya pesa. Umeona? Nilikuwa nahitaji pesa. Pesa, unahitaji pesa kivipi? Wewe kuna mtu mmoja aliniambia ni nani nimtafutie mtoto. Mtu gani? Akanitaja Bwana Shabani. Umeona? Kwa sasa mimi nikawa sasa natafutwa sasa. Akanipigia simu ya siku hiyo. Bwana Shabani, njoo bwana sehemu fulani kuna kitu hichi hichi na hichi, njoo mara moja tuongee. Umeona? Sasa mimi wakati nataka kutoka nyumbani niende kule kwenye lile swala kwenda kuongea naye, yaani kama machale tu yakanicheza tu. Nikasema huku huku napoenda huku kweli huku kuna usalama huku kweli. Akili ikanijia tu, nikawa basi ngoja nisiende leo, basi ngoja tu nitampigia simu au nitamtumia message kama kutakuwa na jambo lolote, basi yani hata kwenye simu basi tuongee tu. Sio lazima mpaka niende kule. Umeona? Kweli nikafanya vile, nikamtumia message, Nilivyomtumia message naye dakika sio nyingi akanipigia akaniambia hamna bwana, haiwezekani njoo huku bwana, maana yake kitu cha siri haiwezekani tuongee kwenye simu. Njoo huku huku sehemu nilokuambia tukutane tuongee hili swala. Umeona? Nikamwambia sawa, ngoja nitajaribu kuja, lakini japokuwa kuna mambo kidogo amenibana nibana, lakini nitakuja. Umeona? Kabidi mimi nikae siku ya kwanza, nimekaa siku ya pili. Umeona yule bwana ananisumbua tu kwenye simu. Ananisumbua tu, nikaona sasa huyu bwana ananisumbua sana. Wakati mimi kitu mara ya kwanza tulipangana vizuri na issue ya kwanza imeenda vizuri, kwa nini issue ya pili ananipanga namna hii, anakuwa ananipigia pigia simu sana, njoo njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani, njoo sehemu fulani. Mimi nikaona kwamba kwa kuwa siku hazijafika, ngoja tu kwanza nimpuzie tu kwanza, ngoja kwanza niendelee tu kwanza na mambo mengine.
Ina maana siku ya kufanya kafara hiyo ilikuwa bado haijafika, ila uliweka tu oda mapema.
Naweka oda mapema, ilikuwa bado kama wiki mbili mbele. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa naweka oda mapema mradi swala langu liende sawa. Umeona? Basi ikabidi mimi niachane naye nikaendelea na mambo yangu. Siku moja nikapata safari, nikapigiwa simu Mtwara, ikabidi niende kwanza nyumbani. Umeona? Nimeenda nyumbani nimekaa kule kama wiki moja hivi. Umeona? Nikaona siku zinazidi kusogea, imebakia kama siku 5 hivi za kutimia ile siku ya kafara. Ndio siku ambayo mimi nimegeuka kuja huku. Baada ya kugeuka kuja huku nikakuta yule kule polisi ashatoka, mambo yale ashamaliza ile kesi ile. Umeona? Yule mtoto akarudishwa kwa yule mama, na yeye mwenyewe kuna faini ya kule hela amelipa nini na nini.
Mtoto alikuwa mzima, ina maana watoto wanaochukuliwa hapo walikuwa ni wazima.
Watoto ni wazima. Kwa maana yani mimi akija kwangu mimi ndio huwa nawapa dawa au la sivyo namuua tu kawaida, afu ndio nyoka namkabidhi mtoto akiwa amekufa.
Bwana roho ngumu.
Sasa ndio hivyo sasa nitafanyaje wakati na mimi mwenyewe nahitaji pesa. Kwa hiyo lazima yani kwa nishakubali kwa lolote lile ambayo linatakiwa litokee. Yaani mimi nilikuwa nishakubali kwa sababu mara ya kwanza wakati naingia ili swala hili ni dogo tu, masharti ninayokupa wewe wenzako na hapa masharti makubwa kuliko haya. Umeona? Nikaona sio swala, basi inabidi tu nimalizie tu swala langu, na mimi nishaingia na hela kama hivi nishaanza kuziona tamu. Umeona? Maduka yanaendelea kule vizuri, biashara zinaendelea vizuri, nikaona basi inabidi tu niendelee kufanya. Umeona? Ndio maana nikakubali kuendelea kufanya yale masharti yote na sharti lolote lile atakalonipa. Umeona? Basi nilivyorudi zangu hapa mimi nikaendelea na misho yangu siku ya kwanza. Umeona?
Hapo hapo bado hujanani. Ulisema bado ilikuwa bado kama wiki moja eh?
Ilikuwa bado kama siku 5.
Bado kama siku 5. Na yule mdada kuendelea kumtafuta kujua labda huyo mtoto alishampata, labda kwamba una uhakika wa kufanya hiyo kafara yako au ilikuwaje?
Yaani yule mdada sikumtafuta wala nini, kwa sababu sikumtafuta kwa sababu nilivyoenda kule Mtwara kule kuna connection moja niliipata kule kule Mtwara. Kuna ndugu yangu mmoja naye aliniambia kwamba bwana, mbona hapa nchi jirani tu hapa kuna watoto wanauzwa hapo, ukimpata mtu anakutafutia watoto tena kwa bei ndogo kuliko hata hiyo hela unayoitoa. Umeona? Nchi jirani Msumbiji, maana mimi nakaa kule mpakani kule ambapo ndo wazee wangu wanaishi. Umeona? Mpakani kule Msumbiji. Umeona?
Uko Mikindani huko.
Mtwara mimi nipo Ruvuma. Yani Ruvuma yani ni bahari, yani hapa unavuka ule mto Ruvuma, maana niseme bahari, ule ni mto. Unavuka mto Ruvuma upande wa kule Msumbiji, upande wa huku Tanzania. Kwa maana hiyo akanipa connection yule ndugu yangu, akaniambia mbona huyu kuna mtu mpakani hapa anaishi Msumbiji huko, wewe uaga hizo connection hizo, kuna watu huku pia wana mambo yao pia hayo hayo kama zamani yale mambo ulikuwa unasikia albino albino nini.
Kule ilikuwa ni hatari, mambo ya Msumbiji, uchawi wa Msumbiji ni hatari sana. Na Mtwara huko ndo balaa kabisa.
Kule ni hatari sababu watu wa kule si unajua, yani watu wa kule hawataki mchezo, unajua kwenye swala la hela, watu wengine kwenye swala la hela huwa hawataki mchezo. Yani wapo tayari kufanya swala lolote kwa ajili ya kuipata hela, kuimiliki pesa. Umeona? Basi alivyoniunganisha na yule mtu nikaongea naye vizuri, yule mtu akaniambia mbona haina shida. Yaani mimi mtoto nakutafutia, yani mtoto aina yoyote, ukitaka hata mtu mzima nakutafutia mimi nakuletea. Nikamwambia hamna, mimi nahitaji mtoto mchanga au mtoto mdogo ambaye hajafikisha hata miezi 12, yani hata mwaka hana. Umeona, ni mtoto mdogo. Ndio naye mhitaji mimi. Akaniambia sawa, haina shida. Mtoto mdogo mimi nakutafutia, nakuletea.
Nikamwambia sawa basi nitafutie shilingi ngapi? Akanambia haina shida, wewe nitafutie tu 200,000. Nikaona da, sasa 200,000 kumbe huku natumia 200,000 tu. Kwa yule dada kule natumia 500,000. Alafu kule mtoto wenyewe inakuwa mishemishe zake sometimes zinakuwa za yani kitu ambacho tunapanga hakitimii kwa siku ile. Huku ukipiga simu kama vile ananiambia ni wewe tu, yani mimi ukitaka hata kesho nikuletee. Umeona? Nikamwambia basi ngoja nikutumie 200,000 au la sivyo njoo mpaka mpakani. Umeona, mimi nitatumia gari yangu, nitatoka Dar es Salaam, nitakuja mpaka mpakani Ruvuma, tutafanya biashara. Akaniambia sawa, haina shida. Umeona? Kweli bwana, mimi sababu ilikuwa nimebakia kama takriban siku 5 kama nilivyokuambia. Ikabidi yani nifanye mpango wa chap chap tena nigeuke nitoke huku nirudi tena kule kule Mtwara nikamfuate yule mtoto. Umeona, nikarudi kule nikakaa kule siku ya kwanza, siku ya pili nikageuka nikarudi huku, biashara ikaenda vizuri. Akaniambia ni haina shida, yani wewe tu muda wote na saa yoyote ukihitaji watoto wewe niambie, mimi watoto nakutafutia. Umeona? Kweli basi ndio ikawa hivyo tu, nikihitaji mtoto nampigia simu yule jamaa ananitafutia mtoto. Nikawa tena na yule dada tena nikaachana naye. Umeona? Na bahati nzuri yule dada yule mimi tulifahamiana tu kwa kukutana tu, kwa sababu nilikuwa na shida zangu, ndio maana nikamtafuta. Umeona? Na kuna mtu tu aliniunganisha kwa yule dada. Umeona? Japokuwa yule mtu alioniunganisha alisumbuliwa sana na yule dada. Tulitumia tumia tu hela, tumempampa tu yule jamaa hela nini, akampoza mpoza yule dada kule, kesi kule ikaishaisha basi. Umeona? Mambo yangu akawa yanaendelea vile vile. Umeona? Fanya kafara, nafanya kafara, nafanya kafara. Baadaye sasa nikaja nikazingua kitu kimoja. Umeona? Hii pete kuna siku niliivua. Umeona? Nilijisahau nikaivua. Nilivyoivua hii pete sasa, hii pete ndio ikaja sasa ikazania. Yaani ikasababisha mambo kibao yakatokea. Umeona? Siku hiyo naingia mule ndani mule kwa yule nyoka yule. Yaani nikaanza kuona yule nyoka ananichinjia, si unajua? Yaani vurugu nyingi sana mule ndani.
Nyoka alikuwa ni mkubwa kiasi gani?
Nyoka alikuwa mkubwa. Yaani mkubwa, ni sijui nikueleze ni ukubwa kiasi gani. Yaani hata mkono wangu ni mdogo. Nyoka alikuwa mkubwa. Sababu nyoka wewe mwenyewe fikiria, yani imagine kwamba nyoka ana uwezo wa kula mtoto. Yaani sio nyoka mdogo. Nyoka mkubwa. Na wengine labda wakati mwingine, sababu mimi nilikuwa naona kama nyoka, nilikabidhiwa nyoka, huwezi jua labda lilikuwa jini. Si unajua? Lakini mimi niliona tu nyoka kama nyoka tu, nikija nampa unga, nampa nini dawa dawa zile, nampa na yule mnyama anakula yule mtoto mdogo. Mimi nikitoka nimetoka nimefunga mlango wangu, nakuja naendelea na mambo yangu, hela zinaingia tu. Hela zinaingia. Lakini sasa siku nilipokuja kukosea lile swala, ndio yani misukosuko na nini na nini, yani ndio ikaanza tena kuendelea vurugu ndani na nyoka mule. Nikiingia mule mimi vurugu, kabidi nimpigie yule mzee. Nilipompigia simu yule mzee akanambia, bwana kijana, mara kwanza nilikwambia ulikosea sharti la kwanza, tukabadilisha tena mara ya pili tena unakosea tena. Kwa hiyo yani
Ulikosea kitu gani? Ndio pete. Yaani kuvua pete. Kwani pete na swala la nyoka lilikuwa linaendana? Kwa sababu mbona kama masheti hayo ya pete ilikuwa ni mwanzo.
Masharti ya pete alinikabidhi pete hii ina masharti kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii pete nisivue. Na hii pete kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kuongea nacho, yani kwamba kitu chochote kinachokihitaji mbele yangu kije kutokea labda.
Pete ni kichwa cha nini hiki?
Hii pete ni kichwa cha tembo hiki. Unajua yani alinipa kichwa cha tembo na mwenyewe akaniambia nitakuwa na nguvu kama za tembo. Yani mti mmoja au mbuyu kuangusha kitu cha kawaida. Kwa maana yani ndio hivyo yani.
Haya mambo ya kiutaalamu zaidi sasa.
Mambo ya kiutaalamu zaidi hayo. Kwa sababu
Au waliangalia pia na nyota.
Naye ya nyota nayo lazima waangalie, kwa sababu hawawezi wakakupa kitu chochote bila nyota. Masuala ya pesa yanaendana na nyota. Na ndio maana tangu mwanzo nilikwambia, yani hata yule mzee mwenyewe aliniambia kwamba mimi nina nyota kali. Kama ulikumbuka, yani nilikwambia hilo swala kwamba mzee nilivyokutana naye tu aliniambia kwamba mimi nina nyota kali. Na ndio maana akanipa hii ya tembo hii, imradi na mimi yani nikiunguruma na unguruma. Yani mtu anasikia, mtu anaelewa kwamba bwana Shabani kaunguruma.
Nishai kusikiaga hilo, hata watu wanaenda kuchanjia damu ya simba sijui nini, nguvu ya simba, kwamba mtu akiongea iwe ni kauli ya kwake mwenyewe.
Mtu akiongea kaongea.
Haya, tuendelee pale pale baada ya kukwambia bwana ulikosea mara ya kwanza na mara pili tena unakosea.
Ehe, mambo yakawaje sasa baada ya mganga kukuambia hivyo kwamba nyoka yule anaanza kukubadilikia kama mnagombana sasa?
Ndio hivyo katokea kama hivyo, nyoka yule tunagombana nini na nini, mimi nikabidi nimpigie simu. Nilivyompigia simu akaniambia, kijana wangu, hii mara ya pili. Mara ya kwanza ulikosea, tukajaribu kidogo kuweka mambo sawa, kweli mambo tukaweka sawa. Hii mara ya pili tena unakosea. Sasa wewe unategemea huyo nyoka mimi namfanyaje? Na hili swala lote mimi nilikuachia wewe kwamba wewe usivue pete, huyo nyoka umlishe chakula chake, ni mtoto mchanga au mtoto mdogo. Umeona? Asifikie mtoto mwenye kutimia miaka 10 na miezi 12. Yaani huyo anakuwa sio mtoto tena. Umeona? Kwa sababu mtoto anatakiwa yule mchanga yule ambaye hana dhambi kabisa, yani hana dhambi.
Sasa kuanzia mwaka mmoja anakuwa na dhambi.
Kuanzia mwaka mmoja hana dhambi. Ila kwa akili ya watoto, yani mwaka mmoja huwa kuna kitu fulani hivi Mwenyezi Mungu mwenyewe yani huwaga watoto anawapa, yani kwamba yani hata kama yuko mdogo, yani ndio maana hata wewe mwenyewe uko ndani na mwanao lakini ni mtoto mdogo, ila akiwepo na mama analia, ukimchukua baba ananyamaza. Yani kwamba anauelewa, ni mtoto kama mtoto, japokuwa ni mdogo, ni mchanga ambaye ni bado yani ana mwaka mmoja au kufikia ana mwaka mmoja labda na miezi hata mitatu, bado mtoto mdogo, lakini kwamba ana uelewa fulani wa kitu fulani kupitia kitu fulani, kama kupitia pua, yani kwamba ana uwezo wa kuvuta harufu akamjua huyu baba huyu mama. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana aliniambia mtoto kuanzia miezi 12, ambaye yule ni mtu yeyote yule unaweza kumchukua kokote ukaenda naye na akatulia, labda akakuletea vurugu kutokana na kunyonya tu, ila kuweza kwenda naye kokote unaenda naye. Ndio maana akaniambia nitafute mtoto mdogo mchanga wa miezi 12 isipite hapo. Basi nilipomwambia vile akaniambia sasa hii kijana wangu tutalifanyaje hili swala ili tuliweke sawa? Maana mara ya kwanza umekosea, hii ya pili tena unakosea. Kwa hiyo tunaliwekaje hili swala ili liende sawa? Manake ukifanya vibaya huyo nyoka atakufanya vibaya, au la sivyo, yani licha ya kukufanya vibaya tu, kwanza mali zitapungua, utaziona kabisa mali zinapungua kama mwanzo. Umeona? Kama ulikuwa na gari ndo kama hivyo unavyoona kuna mabosi wengine, si unasikiaga mtu anakuambia mtu ana magari 10, lakini unasikia tu taarifa, yule jamaa alikuwa na magari 10 yule, lakini kauza uza yote. Alikuwa na nyumba 4 yule, kaziuza uza zote yule. Sasa nyinyi yani wa nje hawajui, lakini ndio anakuja
Anauza mtu lakini pesa ionekane amepeleka wapi.
pesa ionekani. Yaani anakuja baadaye tena anakuwa vile vile, ndo stress nyingi, unakuta mtu anakuwa tu mlevi tu. Anatembea tu mtaani muda wote kalewa. Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ila kwa mtu mwingine asiyejua, hajui ni kwa nini yule mtu kafanya vitu hivyo mpaka kakaa vile. Kwa nini kauza vitu vyote, kauza sijui nyumba, sijui nini, mpaka saizi amekuwa vile. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi vinatokea. Umeona? Kwamba unafanya vitu kama hivyo, unakosea masharti, unashuka tena chini. Kwa hiyo ndio hivyo akaniambia, kwa sasa tutafanyaje mwanangu? Kwa hiyo ili swala tuliweke sawa. Nikamwambia mimi mzee, mimi yani ndio nishakosea. Mimi sina jinsi, yani sina chochote cha kufanya zaidi yangu mimi kukusikiliza wewe. Uniambie tu mzee wangu tunafanyaje ili swala tuliweke sawa kabla halijatokea kuwa kubwa zaidi ya hapa. Mzee akanambia sasa hapo sikiliza. Fanya kitu kimoja. Umchukue huyo nyoka kesho au kesho kutwa uwe umefika hapa kwangu. Mimi nikamwambia mzee, nitamchukuaje huyo nyoka? Na huyo nyoka kama hivi ninavyokuambia mimi nikifungua mlango nikiingia ndani vurugu tu. Nitapataje jinsi ya kumshika huyo nyoka na kumhifadhi na kumchukua kutoka naye huku mpaka kufika huko? Wakati mimi na yeye sasa hivi tushaanza kuwa maadui. Nafanyaje hili swala? Akaniambia basi usijali, kwa kama unashindwa hivyo usijali, ngoja basi mimi mwenyewe nitumie nauli nije huko huko. Nikamwambia sawa mzee wangu, kama unaweza kuja huku njoo. Basi kabidi nimtumie nauli yule mzee, akaja mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani nikamtumia nauli yule mzee, akaja hadi nyumbani. Alivyokuja nyumbani pale nikamuonyesha mazingira yote ya yule nyoka hadi ndani mwe, nikamfungulia akaona. Akaniambia basi usijali mwanangu, hili swala kwa nijaribu kupambana nalo kadri ya uwezo wangu, tuone itafikia wapi. Kaambia sawa mzee, wewe pambana, maana mimi mwanao ndo hivyo, yani hapa yenyewe nishakosea kila kitu. Na mimi nakutegemea wewe, yani wewe ndo kila kitu. Ili swala haliwezi kuwekwa sawa na mtu yote zaidi yako wewe.
Kaambia sawa mwanangu, ngoja kuna vifaa hivi na hivi, toa hela tukanunue. Kweli nikatoa hela, tukaenda duka ni la asili la madawa, tukanunua vile vifaa, nikamletea pale. Akaanza kazi pale siku ya kwanza, akafanya kazi siku ya kwanza, akafanya kazi siku ya kwanza, lile swala likukaa vizuri. Ikabidi tupumzike usiku, akaniambia saizi ngoja tupumzike, tumwache naye apumzike ili tuone kesho asubuhi anaamka na hasira gani, itakuwa ile swala limekaa sawa au halijakaa sawa. Kweli tukakaa hadi usiku hadi asubuhi tulivyoamka. Baada ya kuamka tukawa tunaendelea tena na kumwangalia yule nyoka tuone hasira zake, yani kwamba zimefikia zimerudi chini au ndo bado ana hasira vile vile. Yule nyoka alikuwa bado ana hasira vile vile, tena ndo hasira zimezidi mpaka yule mganga mwenyewe anamchanjia. Umeona? Ikabidi sasa yule mganga akaniambia, sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja hapa, la msingi hapa inabidi sasa huyu nyoka inabidi tumwache humu ndani, ila wewe cha msingi uwe kila baada ya muda unapofikia vile vile uwe unampa nini, unampa yule nani, yule mtoto. Lakini cha kukufanya mimi hapa, cha kukusaidia kingine, ili mradi hapa ili swala liende sawa, inabidi nikukabidhi jini. Umeona, hili jini hili litakusaidia. Umeona, kama huyu huko atashindwa kufanya kazi yake sahihi, atasaidiwa na huyu. Nikamwambia sawa, haina shida, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji ili swala langu likae sawa.
Kwa hiyo ina maana umwache mule mule, wewe pia uondoke kwenye hiyo nyumba au ukae hapo hapo kwenye hiyo nyumba, lakini yule nyoka bado naye abaki pale pale.
Abaki pale pale ndani, sababu yule akiwepo ndani mule huwa yani kwamba huku nje huku akitokei chochote, ni vurugu za mule ndani tu huwa mimi nikiingia mule ndani. Huku kwa huku nje hamna vurugu inayotokea wala nini. Umeona?
Yaani ukiingia kwenye chumba chake ndio
Nikiingia kule chumbani wakati wa kwenda kumpa chakula ndio vurugu inatokea, maana kule mimi siingiagi kwa kila siku, huwa mimi naingia kila baada ya mwezi ndio naingia kwenye kile chumba kwa ajili ya kumpa chakula. Umeona? Kwa sababu mimi nikishampa chakula, nikishafanya yale mazingira yangu ya dawa dawa nini, yani nikishafanya ile kafara, ina maana mimi ni mtu wa kukaa na kusubiria tu matokeo.